Okay, numbers. Tunaendelea pale tulipoishia, lakini pia tunaendelea na mwendelezo mkali kabisa wa tamthilia kali kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Mission Impossible. Tunakumbuka pale Mission Impossible ambapo iliishia pale ambapo tunaona mwanadada Nifa anaweza kumfungulia Prince mlango na Prince anamwashia full dogo ngwengwe. Lakini hapa tunaona sasa jamaa katika mtaa sasa kumechafuka kinoma noma. Jamaa ambaye anapenda sana kuwa kiongozi na anapenda sana kuwa rais, huyu mwamba huyu hapa sasa anapigiwa kampeni, anataka kugombea wenyekiti wa mtaa. Anapigiwa kampeni sasa, huyu mwenye kampeni sasa mwenyewe ampiga miwani, anampigia porojo kweli kweli, anasema huyu jamaa ni msomi kabisa, amesoma mpaka darasa la 7 na pia jamaa sio fisadi. Kwa hiyo jamani, wananchi naomba mumchague. Lakini kila mwananchi yupo bize na mambo yake. Lakini katika maeneo hayo ya mtaa wa sokoni tunaona kabisa mwanadada huyo hapa ambaye ni mpenzi wa mtu mzima ambaye anaitwa Chado Master. Tunajua kabisa Chado Master anatoka kipenzi na mwanadada huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Najima. Sasa Najima yupo sokoni. Katika kuwa mtaa sokoni anakuja kushangaa sasa kuna gari la matangazo linapita kusema kwamba linauza nyumba tarehe fulani ambayo ni kesho. Sasa nyumba ya kina Najima inakwenda kuuzwa. Sasa Najima naye ndo anashangaa, kumbe nyumba yetu ambayo ndio inatangazwa, Mungu wangu. Lakini huku namuona Chado Master mwamba mkali Sum hapo ipo katika harakati zake za kuweza kuwashawishi wale rafiki zake wa karibu ili aweze kumpatia ile pesa milioni 10. Lakini huyu jamaa anamnawa kabisa. Yaani nikisema anamnawa anamkataa. Yaani jamaa anamkataa kabisa, anasema kwamba mimi na wewe tulishamalizana biashara zetu, na kwanza biashara zetu hazijawahi zidi milioni 10, lakini wewe leo unashangaa unakuja kunikopa milioni 10, mimi sina pesa. Kwa hiyo cha kufanya tembea kamtafute mtu mwingine. Jamaa akasema Mungu wangu, kiuno changu kinaanza kuvunjika sasa. Akasema anakivunjike kweli. Muuni akamkazia Chado Master kumkopesha milioni 10. Basi Chado Master akaishia hapo hapo, yani aamini jamaa kumkataa. Alafu jamani walipiga madili mengi sana kipindi hicho cha nyuma. Lakini hapa tunaona sasa mwanadada baada ya kusikia tangazo lile ambalo alisikia katika mitaa fulani hivi ya sokoni, alilia sana mwanadada huyo ambaye anaitwa Najima, kwa sababu anajua tu tegemezi la nyumba yake au nyumba yao basi inakwenda kuondoka kutokana na pesa ya kiasi kikubwa sana ambacho amekopa kwa mzee mzima, mzee wa kazi, mwamba kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Manyonga. Sasa hapa tunamwona Najima baada ya kujifuta machozi kwenda usawa kuelekea kwao, anafika tu nyumbani bado anakutana na tangazo lile lile, yani gari la tangazo la matangazo ya kuuza nyumba yao bado limeenda hadi nyumbani kwa kina Najima linatangaza. Najima Isea alilia sana, yani alilia kinoma noma mwanadada huyu hapa, kwa sababu mpaka saizi Najima kama hana tegemezi, anayemtegemea ni Chado Master. Chado Master naye alisema kwamba pesa ambayo ameipata ni milioni 9 na laki 8, imefeli tu laki 2. Lakini kumbe muongo, kila kitu hajapata kitu chochote kile. Kila mtu akienda kumfuata watu wanakwenda kumnawa. Najima anaingia ndani, anaangalia hivi nje tena amini, anakuta gari ile inaendelea kutangaza matangazo ya kuuza nyumba yao. Aisee, sikia kwa watu tu au sikia kwa mtu mwingine kuhusiana na kuuziwa nyumba. Yaani inauma. Yaani hata mbinu yoyote ile, yani wale watu ambao wa karibu unawategemea basi ndio wale wale watu ambao watakwenda kukuzomea. Ni kitu ambacho kinamkuta Najima pamoja na mzee mzima Chodo Master. Yaani Master anaenda kufuata kila sehemu, yaani marafiki zake wale wa nguvu kabisa tagi ubavu wanakwenda kumnawa, na Najima mwenyewe saizi amekata tamaa, mwanadada hana chaguo, yaani yupo tayari tu kusubiria tarehe ile pale ya nyumba yao ambayo itakwenda kuuzwa, basi aweze kuondoka katika hiyo nyumba ambalo itakwenda kuuzwa thamani ya shilingi milioni 10, ingawa thamani ya nyumba yao ni milioni 200. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza sana. Chado Master sio kusema amelala. Yaani Chado Master naye anapambana kinoma noma ili mradi nyumba basi ibaki katika mikono ya mpenzi wake, lakini anashindwa kutokana na deni kubwa na mshtukizo wa kiasi kikubwa sana cha pesa kwenda kufuata, yani kwa wale marafiki zake. Kipi ambacho kitaendelea katika episode inayofuata? Tunaona hapa mwanadada Najima analia kweli kweli, yani analia kweli kweli, anasema Mungu wangu naomba nisaidie niweze kupata kiasi hiki cha pesa, au tu mtu aje yeyote kunisaidia niweze kukipata kiasi cha pesa. Kipi ambacho kitaendelea katika episode inayokuja? Na ikumbuke kwamba yule tajiri mkubwa kabisa, mzee wa kazi, mzee wa kumix mambo ambaye anafahamika kwa jina la Manyonga, yani bosi mkubwa, anatafuta mwanamke ambaye ni bikra, yani hajafanya kitu chochote, hajawahi kutana na mwanaume yoyote yule, na target yake kubwa kabisa ni mwanadada hapa ambaye anaitwa Najima. Na Najima pia ni mpenzi Wa mzee mzima ambaye anafahamika kwa jina la Shadow Master. Na Shadow Master anahangaika kwa sababu ya mapenzi, yani anahangaika kwa sababu ya kumnusuru mpenzi wake hapa ambaye anaitwa Najma katika janga hili hapa. Kwa hiyo kuna bato kubwa sana kati ya mzee mzima ambaye anaitwa Shadow Master, lakini pia mzee mzima ambaye anaitwa Mr. Manyonga. Kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Mimi ni OTKI, OTK Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, bye.